Rasmi kutekeleza mradi wa kuongezea nguvu ya mkongo wa taifa wa mawasiliano imebaini kuwa shughuli za kibinadamu zinazofanywa na watu wasiojulikana zimeanza kuhujumu miundombinu ya mkongo huo wa taifa wa mawasiliano. Meneja wa kampuni ya simu mkoa wa Mbeya, James Mulaguzi, amesema mkongo wa taifa wa mawasiliano umeanza kuhujumiwa kwa watu wanaofanya shughuli za kilimo, ufyatuaji wa matofali na uchimbaji wa madini karibu na miundombinu ya mkongo. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Hosea Cheo.
Ni shughuli za kuongezea nguvu mkongo wa taifa wa mawasiliano zinazoendelea hapa mkoani Mbeya zinafanywa na wataalamu wa kampuni ya simu Tanzania TTCL mkoa wa Mbeya.
Njia hiyo kubwa zaidi pana, kwa sababu hapa kulikuwa na labda hii moja, sasa hivi kuna labda 16. Kwa hiyo njia imeongezwa mara 16 ya iliyokuwa mwanzoni ya mkongo. Kwa hiyo sasa hivi kinachotumika ni kumweza yule, hiyo inaongezwa hapo sasa hivi iweze kuingia kwenye mkongo na watu waweze kupata kasi ya haraka kulivyokuwa mwanzoni.
Hizi kwanza watu walikuwa hawaelewi, sasa hivi wanaelewa, na wateja wengi wakubwa na wadogo sasa hivi wanatumia mkongo, pamoja na kwamba bado hatujafika wakati wa kujaza kabisa kwamba utumike kikamilifu, ila kama mabenki yote, watumiaji wakubwa wa data na takwimu wameshagundua ili na wanapita kwenye mkongo.
Licha ya serikali kuwekeza mabilioni ya shilingi katika mkongo wa taifa wa mawasiliano, imebainika kuwa watu wameanza kuhujumu miundombinu hii.
Kumekuwa na matokeo mengi ya kukatwa huu mkongo wa taifa, na mengi yamekuwa yakisababishwa na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Shughuli hizo ni pamoja na ufyatuaji wa matofali, kuchimba mashimo ya matakataka, kuna shughuli za wakandarasi wa barabara. Kwa hiyo ndizo hasa hizo mara nyingi zinasababisha huu mkongo wa taifa kukatwa. Kwa hiyo tunaomba watu wawe makini, kwa sababu sehemu ambako mkongo wa taifa umepita kuna alama ambazo za njano zinaonyesha kabisa kwamba mkongo wa taifa umepita. Kwa hiyo wakiona alama hizo, na hata kule chini kuna alama, kuna tepu zimewekwa kwa chini kabisa kabla hujakuta mkongo wa taifa. Kwa hiyo tungeomba sana watakapoona alama hizo, basi wajue kabisa hapo mkongo wa taifa umepita.
Ni miaka mitatu sasa tangu mkongo wa taifa wa mawasiliano umeanza kufanya kazi mkoani Mbeya. Umekuwa na manufaa makubwa kiutendaji.
Sasa hivi daktari aliye sehemu moja anaweza akawasiliana na daktari aliye sehemu nyingine, huku anapiga picha, wanaonana kwenye picha kwa kupitia teknolojia iliyounganishwa ndani ya mkongo wa taifa. Kwa hiyo madaktari wanaweza wakatibu na wakawa wanashauriana kwa kupitia teknolojia inayopita kwenye mkongo wa taifa.
Mmetuletea ukombozi hasa kwa kukamilisha mkongo wa taifa. Mkongo wa taifa wazee wangu hawawezi kuelewa, wao kazi yao kufaidi tu, lakini mkongo wa taifa, baba zangu, ni chombo ambacho serikali ya chama chetu cha Mapinduzi iliamua kutengeneza utaratibu huo. Mtambo umekwenda maeneo mbalimbali, watu wa Uganda wameuchukua, watu wa Burundi wameuchukua, watu wa Zambia wameuchukua, watu wa Malawi wameuchukua. Wamechukua kutoka kwa teknolojia ya vijana wetu hawa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.